Nabii Isa miongoni mwa miujiza ambayo alikuwa kapewa ni hiyo. Kama kisha hapa pana maelezo marefu kidogo, lakini kwa sababu tumeshasoma kule nyuma, kwa tunaweza tukapita haraka haraka, kwa sababu ni maelezo ambayo tumeshapita nyuma. Wa min muujizati nabiyina, akamalizia akasema, na miongoni mwa miujiza nabii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alquranul azim. Kubwa ni hilo. Ungekuwa wewe umesoma lugha ya Kiarabu ungekubali kama huu ni miujiza mkubwa sana. Ungewasoma wale wataalamu wa lugha ya Kiarabu wanaitwa ashabul muallakat, basi ungejua saa hawa jamaa kwamba haya maneno kweli si maneno ya mtu, ni maneno ya Allah, na hawawezi hata siku moja kuweza kuleta mfano wake. Sio mmeshapewa challenge zote hizo. Inasikitisha sana, unakuja kumkuta mtu katika zama za sasa anazungumza mbele za watu eti Marekani kaleta, anasema Marekani kafanya nini? Kaanzisha Qur'ani. Kitendo hicho kwanza moja kwa moja wewe wakufuru. Alafu wanarushiana katika simu, wanarushiana clips tena, angalia Qur'ani ya Marekani hiyo. Yaani watu wa jinsi walivyokuwa wajinga, hawataki kusoma dini, mpaka katika kitu kama hichi wana ujinga kama huu. Marekani kaanzisha Qur'ani yake, kasi Qur'ani imebadilishwa, wanaeleza kama hivyo, Qur'ani imebadilishwa, angalia hii jamani, tuwe macho, watoto wetu tuwasomeshe. Yale upumbavu wa mwisho kabisa ndio urushiana viclips kama hivyo, wakati kuna aya zaidi ya ngapi zinakanusha mambo haya. Wamekanushiwa toka ambao walikuwepo hao wanaojua. Yeye anakuja kutuambia kila siku Thomas Muller wanaweza kutunga Qur'an. Thomas Muller kashindwa, kina Farazdak yao sija kina nani Labidi ibn Rabia wameshindwa, unakuja kututajia sisi kina Thomas Muller, eti Thomas Muller katunga Qur'ani. Hata Kiarabu kinapokaa hakijui, hata kule kutamka hajui, halafu unakuja kubabaisha watu. Yaani shida kweli kweli. Ukiwa hujasoma unakuwa mjinga wa mwisho kweli kweli. Yaani kila kitu wewe unakuwa wabururu watu wasi. Sasa miongoni mwa miujiza ni hii Qur'ani ala itilaki, juu ya ile itilaki yake. Kala taala, Allah anasema wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna, ikiwa nyinyi mwatia shaka juu ya haya tuliyoteremsha, ala abidina, kwa mja wetu, fa'atu bisura, hebu leteni sura moja basi, min mithlihi, mfano wake, halafu waduu shuhadaakum, halafu waiteni hao washirika wenu, min duni llahi, asiyekuwa Allah, in kuntum sadikina, ikiwa ni wakweli. Mwanzo hapo waliambua, mwanzo kabisa waliambua fatu biashri suwarin, leteni sura 10. Mambo yakawa magumu, baadaye akaambiwa sura 10 basi ni ngumu, leteni moja. Tena wakaambiwa hapo, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Haya, mfano huu hapo, leteni kama hiyo. Hiyo ndo ndogo yao, basi imeshinda. Walipoona kwamba Allah alipoona kwamba hawa hawawezi, akawaambia hivi sasa, kul la in ijtama'atil insu wal jinnu, sema Muhammad, lau kama watakusanyika majini na watu, na hawa watakaokusanyika ni maexpert, sio watu wa kawaida, ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, kwamba walete mfano. Angalia Allah anaposema ala an yatu bimithli hadha alqur'ani, kwamba walete mfano tu wa Qur'ani kama hii. La yatuna bimithli, hawatoweza kuleta mfano wake kabisa. Vipi wewe unakuja kutuambia eti Marekani kabadilisha Qur'ani kaleta Qur'ani nyingine? Si mtu mjinga kama huyu, yani mtu mjinga kama huyu unadhani yupo? Qur'ani inasema hawezi kuleta hata mfano, yeye anakuja kutuambia Myahudi si Marekani kabadilisha kaleta Qur'ani. Sasa unajua anayebabaishwa ni nani? Yule ambaye hataki kusoma. Sasa wewe kwa sababu ni mjinga hutaki kusoma, unasoma maneno ya Kiarabu ndio unadhani Qur'ani. Wanataka kusomea tu kama hivyo, kasema sunani atunga maneno alafu anakuambia umeona Qur'ani hiyo. Kwa sababu ya ujinga wako. Ungekuwa unasoma usingekuwa hivyo. Hata hiyo Qur'ani yenyewe kumbe hata kuijua huijui, ndio anza kubabaika sasa. Waletoa maneno ya Kiarabu unaanza kubabaika, Qur'ani ya Myahudi hii, Qur'ani ya nani hii? Sasa kwa sababu ya ujinga ndio umekuwa kama hivyo, waanza kurusha viclips, unamrushia huyu, unamrushia huyu.
Sasa Allah akasema walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakuwa wao kwa wao watashirikiana, wasaidiane, basi wasaidiane wao kwa wao, hao majini na hao watu. Huyu akawa ambaye lete lamu hapo hapo, weka wau hapo, weka be hapo, weka kasra, basi anasema hawawezi kabisa kabisa. Hayakutosha maneno yaliokuwa katika surati Al-Kahfi. Allah anasema wala mubaddila likalimatihi, wala hakuna yoyote mwenye uwezo kubadilisha maneno yake. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kubadilisha maneno yake, huyo mtu hakuna, hawezi hata siku moja. Mmarekani sijui akasema aya imeandikwa kul a'udhu birabbin nas, yeye aondoshe nasi aeke nasa, huyo mtu hayupo. Simefahamu vizuri? Kul a'udhu birabbin nasi, si imesomwa kwa nasi. Hakuna mtu yoyote duniani anayeweza akaandika pale nasa, huyo mtu hayupo. Sasa wewe wababaika kwa nini tena? Unaanza kushughulishwa na watu hao ajabu ajabu. Anaendelea, wa min muujizatihi, na miongoni mwa miujiza yake, inshikakul kamari, tunamalizia ni kuupasua mwezi, indama saala ahlu Makka, pale walipomtaka watu wa Maka. Ama kisa chake hichi ndo inshallah tutakuja kukisoma, nadhani darasa hiyo inayofuata itazungumzia habari hii na maelezo yake. Sio wale jamaa, kuna jamaa mmoja anaitwa Jumaane nani sijui alitoa kisa hichi cha kupasuka kwa mwezi, wale alkuswasu wanatia uongo na ukweli, sijui akawa Abu Jeheli ana mangamia. Mshawahi kukisikia kisa kama hicho? Nani kati yenu ashawahi kusikia? Ambia kusikiliza visa kama hivyo kwa hao jamaa kina Dr. Sule na wenzao. Alikwenda sijui Abu Jeheli anaangamia mia, akamwambia subiri kwanza, si yale wametia uongo mwingi, yale ya kweli wakayatia na uongo, manake katika ile kupamba watu wa visa haya ya uongo hayo, chukua yale yale yaliyokuja katika dalili tu. Kweli mwezi ulipasuka. Sasa yeye akaja na maneno, mwezi ukasema pale ngamia, sijui akaja akasema mie hivi na hivi, ana mambo mengi. Nakumbuka visa hivyo zamani sana kimetolewa hicho, miaka ya 90 mwanzo mwanzo huko alikuwa anazungumzia habari hizi, wale watu wa visa visa. Basi anasema miongoni mwa muujiza yake inshikakul kamari, ni kupasuka mwezi. Indama sala ahlu Makka, pale walipoomba walipotaka watu wa Maka kumtaka annabii sallallahu alaihi wasallam aya, walimtaka wampe dalili, atoe dalili. Fanshakka alkamaru, basi hapo ndo ukapasuka mwezi shikaini, vipande viwili. Faraahu ahlu Makka, wakauona wale watu wa Maka. Waraahu ghairuhum, na wakaona wale watu wengine waliokuwa sio watu wa mji wa Maka. Darasa nadhani ya Jumapili ya kesho kutwa tutasoma kisa hichi. Kala taala, Allah amesema iktarabati saatu wanshakka alqamaru, kwa hakika kimekaribia kiyama na mwezi umepasuka. Wa in yarau aya, na kila wanapoona dalili, yuridhu, basi wao wanaipinga. Wayakulu sihirun mustamiru, na wanasema ni uchawi wenye kuendelea tu. Wa min muujizatihi alayhi salatu wassalam, na miongoni mwa miujiza yake Israu wal Miraj, ambayo tumeshaisoma hiyo, ni safari ya kwenda Isra na Miraji, ambapo wao Waarabu walikuwa wanakwenda kwa muda miezi mitatu na kurudi mitatu. Hiyo ni safari ya kwenda tu, yeye kenda kwa usiku mmoja. Kala taala subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Nadhani tumepita hiyo nyuma kidogo. Wa muujizati rusuli kathiratun, anafungia maneno anasema, basi miujiza ya mitume ni mingi, hususan hasa hasa muujizati nabiyina, miujiza na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allaha ayyadahu bikathirin, hakika yeye alimtia nguvu kwa mingi, min alayati walbarahini, katika aya na dalili, allati ambazo lam tajtamiu linnabii kablahu, hapajakusanyika kwa mtume mwingine yote kabla yake. Wama suktuhu hapa, alafu akaandika wama suktuhu, na yale niliyoyataja hapa. Wama suktuhu huna Kitabu kimeandikwa na maulamaa wengi hichi. Hapa pametumika neno nafsi ya umoja. Alikuwa aseme vipi? Wama suktuna wama suktunahu, sawa eh? Na yale tuliyoyataja, lakini kasema wama suktuhu huna innama huwa litamthili fakat, nikataka kukuoneshea mfano tu, lakini kwa urefu insha Allah utarejea katika kitabu cha sira tunachosoma. Tutakuja kuona mlango special umeandikwa miujiza ya Mtume, kwa atataja hapo mmoja baada ya mmoja na dalili zake. Hapa umepewa kwa ufupi tu. Ukitaka kwa urefu nenda katika kitabu kinaitwa Albidaya wan Nihaya cha Ibn Kathiri, kaelezea kwa urefu, kaanza toka inaumbwa dunia mpaka wakati wake yeye alipofariki, kaeleza yale matukio yote kayapanga yale. Kinaitwa Albidaya wan Nihaya, toka mwanzo ali mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kakomea hapa alipofariki yeye, tena hakuna ambaye aliendeleza. Ukikipata hicho utasoma hii maelezo yakaeleza kwa urefu sana huyu. Taishia hapo, tukija sasa tutaondokea taarifu bilkarama, makarama. Nini maana makarama na ni nani hao watu wa makarama, na mifano sasa kuonesha hiyo makarama ya watu, ujue kama watu wana makarama, sio makarama hayo ya watu kuruka kuelekea Maka, sio hayo. Sawa eh? Basi inshallah tutakuja darasa yetu sisi siku ya Ijumaa, kitabu sahihi Fiqh Sunna. Kitabu hichi tutarejea tena wiki ijayo. Naam, kama kuna swali kwa hayo kabla ya kuondoka. Naam.
Kuna mitume miwili na mtu kusikia pamoja ambao wao walikuwa wawili waka
Nabii Lut na nani? Na Nuhu. Yaani katika alipopanda hakuwataja kwa sababu aliashiria baadhi yao tu, hakuwataja wote wale 25 waliotajwa, hakuwataja wote, alitaja baadhi. Sasa hatujaona kama je ndo walikuwepo vipi, hatuna uhakika. Lakini ile hadithi alipokwenda pale katika safari ya Miraji, kabla safari ya Isra ile, kabla ya kwenda Miraji alisali akawasalisha wale mitume. Sasa walikuwa wote, lakini usalishaji wenyewe ndo vipi, sio kama kiwiliwili kama tulivyosoma, na kusudia nadharia ile ile. Sasa hao kweli hawakutajwa hapo, labda wametajwa katika hadithi nyingine, kwa sababu hadithi ni refu. Hapo walitoa katika kuonesha mifano tu basi. Naam.
Nilikuwa mfano sema mitume waliokuwa
Wana
sema mitume waliokwenda miraji, mwisho sema hao mitume hakuwa kuwakuta kwamba hakuwakuta live,
mtume yani ndio
manake roho zao ndio zilizorudishwa, si ndio?
ndio ndio
Hakika kuna kwa ajili ya moja kwa moja ambayo Mtume alisema kwamba,
ndio ndio hiyo almuhakikuna, ndio hiyo walivyoeleza, ndio masahaba wenyewe ndio walivyoeleza.
alafu jingine haya majibizano yake yeye na Nabii Musa kwamba akawaambie ili kwamba watu wakawapunguze ilipobaki maneno.